Ndugu waandishi wa habari, nimeamua kugombea urais wa Zanzibar kwa sababu nahitaji kusogeza maendeleo yale ambayo mwenzetu ameyaleta katika bidii yake ya miaka 5. Endapo nitapata ridhaa ya Wazanzibari, sina budi kusema kwamba nitayaendeleza yale. La itakapokuwa imeshindikana kuwa sikupata ridhaa, basi ninaweza nikasema kwamba iko haja kwa Wazanzibari kuendeleza dhamira yao ya kutaka maendeleo kama yale yaliyopo kwa kupitia mtu ambaye tayari ameshaonesha uwezo wake, na kuachana na ile hoja ya kwamba kuna mtu mwingine anaweza akaja akafanya. Ningetaka niwaambie Wazanzibari wote kwamba nchi hii inahitaji haki na amani ili iweze kuendelea. Kimsingi ni kwamba CCM imejitahidi sana katika kutengeneza haki na katika kuisimamia haki, na haki imeonekana baada ya watu wengi kusema wanavyotaka katika kipindi hichi cha uchaguzi, lakini bado tuko huru. Maana yake ni kwamba mwenye kuongoza serikali hii amekomaa kidemokrasia na kutoa fursa kwa wapinzani kusema vile ambavyo wanataka kusema. Lakini ukweli usiofichika ni kwamba rais aliyepo madarakani amejitahidi sana kuleta maendeleo katika nchi hii, licha ya kwamba kuna changamoto nyingi ambazo naamini zinaweza zikatatuka ama kwa kupitia kwake au kupitia kwangu pindi nikipata ridhaa. Lakini hatua ambazo amezichukua Mheshimiwa Rais ni lazima niseme kwamba ni hatua sahihi. Ni hatua ambazo Zanzibar imebadilika kulingana na pale ambapo alikuta.